Kwa majina mimi naitwa Japhari Saidi, ni miongoni mwa wana CCM waliojitokeza kutia nia kwa nafasi ya ubunge Singida mjini, lakini mimi ni mwanachama wa CCM katika kata hii ya Utemini. Leo nimeungana na wana CCM wenzangu na wananchi wa mkoa wa Singida kumpokea mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya CCM mama yetu Samia Suluhu Hassan. Huyu ndiye mgombea tuliyemtarajia kwa mujibu wa mila, desturi na tamaduni za Chama cha Mapinduzi tangu alipoapishwa mwaka 2021. Yeye pia ndo atakwenda kama mgombea pekee wa CCM, na ndiyo maana tumejitokeza kwa wingi kuja kumpokea, kuja kumuunga mkono, kumtia moyo na kumuombea dua. Lakini pia kutokana na kazi nzuri aliyofanya katika kipindi cha miaka 4 aliyopewa uongozi, tuna kila sababu ya kumuunga mkono, tuna kila sababu ya kumtafutia kura ili kuhakikisha kwamba anashinda kwa kishindo, ili aendeleze kazi ambazo amezifanya katika kipindi chake cha kwanza. Kuna maeneo kama maeneo ya uchumi, amefanya kazi nzuri. Kuna maeneo ya huduma za jamii, afya, elimu, maji, miundombinu, maeneo ya watumishi wa serikali, amehakikisha kwamba changamoto zao nyingi zinatatuliwa. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba Samia Suluhu Hassan anakuwa rais wa kipindi kijacho ili akamilishe kazi nzuri ambazo tayari alikuwa ameanza kuzifanya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa wanachama wa CCM popote pale walipo. Mwaka huu tuna uchaguzi mgumu kupata kutokea katika historia ya Tanzania. Mwaka huu tunapaswa kutafuta si tu kura, bali kutafuta kura zitakazobaki kuwa heshima na historia kwa taifa letu. Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba kura zikipungua sana, basi zitakuwa 90% na kuendelea. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura Oktoba 29, kuhakikisha kwamba tunapiga kura nyingi kwa mgombea wetu wa nafasi ya urais, lakini pia kwa madiwani wa CCM nchi nzima pamoja na wabunge wetu, kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kutawala vizuri ikiwa imeshikilia nafasi zote muhimu za uongozi.